Kama Tanzania, nchi salama namba moja tunapozungumzia swala la hapa Afrika hapa na hata kwenye dunia, sisi tunashika nafasi fulani kwa usalama kwanza wa nchi. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kama ni athari, kama hatari, kila kitu kwanza mpangaji ni Mungu. Tunapofanya hizi kazi, jambo la kwanza tunamtanguliza Mungu kwanza mbele. Hatufanyi vitu vyenye maslahi kwetu sisi. Ndio maana Mungu kwanza anaanza kutulinda. Tunafanya kitu kwa maslahi ya Watanzania wote. Leo hii unaweza ukamwona Bwana Ahmed Kombo anazungumza na Payuka, lakini ukikaa ukafikiria kwa kina, ninatoa mchango mkubwa sana ndani ya taifa. Ninatoa mchango mkubwa sana. Kwa jambo la kwanza, nalindwa na Mungu. Masaa 24 nalindwa na Mungu. Kila pumzi ninayotoa Mungu ndo anayenilinda. Kwa mimi, kwa mujibu wa imani yangu, ukiona mauti umenifika, nikija kwenye somo letu la tauhidi, ninaamini ya kwamba siku yangu na riziki yangu tayari imeshakatika. La kwanza, hicho ndicho ninachoringia. Namwamini Mungu kuliko kitu chochote kwanza. Pili, taifa langu naliamini kwa kiasi kikubwa sana. Wewe ukinipangia mimi kuja kunifanyia ubaya, labda kuja kunidhuru, labda upange ukiwa chumbani kwako peke yako. Nitaishia hapo. Labda upange ukiwa chumbani kwako peke yako. Raha taifa letu, unamwambia Yona, humjui Yona ni nani. Kila ulipo yupo serikali ipo. Kila ulipo unapokaa na mwenzako, basi kumbuka uliyekaa naye ni serikali. Hata one ni tizama, uliyekaa naye pembeni, jua hiyo ni serikali. Kwa mtu mwenye akili timamu atakuwa amenifahamu kwa kiasi kikubwa sana. Yona, nafasi yako naye kwanza, hebu jazia kwanza hapo.
Mwandishi, umeuliza swali zuri sana kwa sababu unajua hata wewe nafikiri kuna kitu kinakukereketa. Huyu mama amekuja amewapa foara. Muda wote wajadiliane na mmeona wameenda Ikulu, tuzungumze, turidhiane, tujenge nchi yetu. Hizi ni foara za mama. Lakini wenzetu, ngoja niwaambieni, unajua wenzetu wanategemea misaada. Na mashirika mengi yanawapa misaada. Kwa mfano, labda nitolee mmoja tu, shirika moja. Tuachane na Conservative ambaye Mnyika alitengeneza listika yako wakajitoa. Conservative walijitoa wale wa Uingereza. Lakini sasa hivi msaada mkubwa, achana na ile nani ya Umoja wa nchi za Ulaya wanawapa misaada Chadema. Lakini msaada mkubwa wanapata kutoka kwa Konrad Adenauer Stiftung. Naomba waandishi mnielewe hapo. Yaani nchi ya Ujerumani tofauti na nchi nyingine zote. Nchi ya Ujerumani ina chama cha siasa afu ina shirika la kibiashara. Yaani manake CCM hapa labda ni CCM afu shirika lake ni CCM humo. Sasa wenzetu kila chama cha siasa, sheria ya nchi ya Ujerumani lazima uwe na shirika la kibiashara. Kwa hiyo ukienda Ujerumani kuna kitu kinachoitwa Christian Democratic Union. Chama kilikuwa cha Angela Merkel, bado kinatawala mpaka sasa hivi, cha yule bwana mdogo Angel, rafiki ya Zitto yule Angela Merkel. Kile chama cha Christian Democratic Union ni chama rafiki na Chadema, ndicho kina sponsor Chadema. Sasa kile chama kina shirika lake linaitwa Konrad Adenauer Stiftung, ndio linatoa pesa naipa Chadema. Sasa ili watoe pesa wao wanahitaji chokochoko katika nchi, na ndio maana mama anajitahidi kutoa 4R ili wazungumze, wajenge taifa, wabuild taifa pamoja, wastahimiliane. Kama kuna mtu kama ambaye ana shida waende Ikulu. Walienda wakamwambia wajengee ofisi, ama wajengee Mikocheni pale, ametoka kwa Manyanya pale, kwa baba mkwe pale, ile jengo la mzee Mtei limeondoka sasa hivi, wako Mikocheni. Mama amewasaidia hela, mlikuwa mnashuhudia Mbowe kila siku Ikulu. Akaomba ruzuku, lakini mama anaambia ruzuku ya COVID-19 mnaosema hawa, tunaomba hizo hizo, amewapa na pesa nyingine amewasaidia. Tuistamiliane, tuzungumze, tujenge taifa letu pamoja. Kama ni maendeleo mniambie tumekosea wapi, sio mnitukane, mniambie. Sasa wenzetu hawawezi wakakubali hayo kwa sababu kuna misaada mikubwa inatoka Konrad Adenauer Stiftung. Wanatoa misaada mikubwa, na wale wenzetu wale kwenye ile Konrad, acha sisi wa Afrika, wale wenyewe wazungu na Waafrika wanaandika proposal kwa wazungu huko nje. Kwa hiyo ule ni ulaji wao, wale wanaoandika proposal wanapata bilioni 5, wanawapa Chadema bilioni 4, bilioni 1 ya kwao. Na ndio maana John Mnyika baada ya kunogewa juzi mwezi wa 8 hapa, juzi mwezi wa 8 wa 7, amemuoa binti afisa wa Konrad Adenauer Stiftung juzi. Angalia ndoa yake Google, waandishi.
Ameoa mkurugenzi wa Konrad Stiftung juzi. Ni kwa sababu Mnyika moja anaenda kupata hela za chama kwa ajili ya kuwasponsor vijana kufanya vurugu, bangi na wehu. Wale vijana wanaolipwa kwenye mitandao wale 10 wangapi wakina Yeriko ndio wanalipwa na wale Konrad Stiftung pale. Lakini vile vile Mnyika ametengeneza mazingira wa mke wake ile bilioni 1 naye ile. Kwa hiyo wenzetu hawa, haya mazungumzo wakikubali mazungumzo ya rais, ile misaada ya nje hawataipata. Na ndio maana walivyofanikiwa kuchukua ruzuku, walivyofanikiwa kupewa jengo, wakaanza mkwala tena, wakaanza kumbadilikia mama. Ndio maana Watanzania wengi na waandishi mnajiuliza, kwani kulikoni? Mbona mama amekuwa mwema tu, imekuwaje tena ghafla? Ghafla ni kwa sababu misaada mikubwa kutoka mataifa ya nje yanawasaidia. Yule Lema yule analipwa kule Canada kwenye nani ya mashoga, na ndio maana familia yake kule analipwa kama mkimbizi mpaka sasa hivi. Wanalipa dola ngapi mnajua nyie? Angalieni. Yule Lema analipwa dola nyingi sana na wazungu, eti mkimbizi. Sasa ili asiondoke na familia yake, akashindwa kulipa zile hela za wazungu, akaacha familia yake kule, ameacha mke na watoto watatu kule, ili wale watoto waendelee kulipwa. Na ndio maana Lema ameacha Canada, huyu Tundu Lissu naye ameacha mke wake wapi? Ubelgiji, aendelee kulipwa ile dola, kwamba yeye amerudishwa nchini. Lakini hawa muda wote hawa serikali watanivuruga, yani wanatengeneza ajali wenyewe. Yani Lema anasema ni mkimbizi, anakimbia nchini ghafla tu. Wenje anakimbia nchini ghafla tu. Wewe hapo wanatafuta chokochoko ili watukanwe. Mama wakishatukanwa dakika 2 dakika 3 utasikia, oh, Tanzania tunataka kuuawa, nimetishiwa. Hapo wanatafuta hata message wajiandikie wenyewe, wakimbia wanataka kuuawa. Lakini ninyi waandishi mnaona basi tuachane na waliopita. Hata huyu mama naye basi anataka kuwaua. Chokochoko zimeanza juzi. Kwa hiyo mimi nasema ndugu zangu, 4R za mama zimekuja kwa nia njema, lakini wenzetu hawatakubali hata siku moja kukubali 4R kwa sababu misaada wanaipata kutoka nje ya mashirika. Acha hilo moja la Conrad na mengine mengi yanawasaidia wanakula na familia zao. Swali kuulizwa, hii swali ni zito sana. Mwandishi ameuliza, lakini vile vile ametupongeza kwamba sisi tumekuwa mstari wa mbele kuonyesha Watanzania wadaiki na masuala haya ambayo yametokea nchini kwetu muda mrefu sana. Kwa sababu mimi bahati nzuri nilikuwa kule, nilishawahi kuambia waandishi na nawajua. Nimeanza ngazi ya chini mpaka nimefika mjumbe wa Baraza Kuu Chadema Taifa. Na bahati nzuri hakuna mwanachadema yoyote au alioingia sasa hivi ambaye alikutana na hizi mbinu. Mwaka 2011 12 ndio Freeman Aikaeli Mbowe alisema chama chetu kimeshuka, kimekubalika. Kumbe ni mitandao. Sasa tunahitaji kutengeneza mikakati mingine mbadala, ambao mkakati wenyewe ndio huo mkakati wa kuteka watu. Mbowe alisema hivi, huyo mimi nikiteka mtu au yoyote akiteka mtu, mwanachadema yote akiteka mtu, itaonekana ni serikali. Kwa hiyo tukiteka mtu maarufu, kwa mfano Ulimboka, huo mkakati alipewa jamaa amehamia Kafu sasa hivi, mzee wangu amehamia Kafu, nani yule alikuwa Chadema, sasa hivi yuko Kafu anagombea makamu mwenye Rwakatare. Rwakatare ndiye alipewa huo mkakati. Na Mungu amrehemu mzee Medi Kibao ndio alikuwa Red Brigade, yani mkurugenzi wa Red Brigade, msaidizi wa Rwakatare aliyefariki. Kwa hiyo mimi naijua. Kwa hiyo mwaka 2012 Mbowe alivyowekeza kupitia ofisi yake mwenyekiti akiwa anamficha katibu mkuu kwamba watokee watu labda Ulimboka amekuwa maarufu wamtandike. Wakimtandika Ulimboka, waking'oa kucha, waking'oa meno, inaonekana ni serikali ya CCM. Na ndio maana mwandishi wenzenu aliyeng'olewa macho ambaye ni Kibanda, mimi niko tayari kutoa ushahidi. Kibanda yule asiposema ni kwa sababu anaogopa tu kwamba hatasaidiwa. Kibanda aling'olewa macho na Chadema akiwa ameandika makala yake kwenye gazeti la Rai. Na ndio maana Alhamisi wiki hii imetoka gazeti la Rai, Jumatano ijayo wakati inatoka mwendelezo wa ile makala akatekwa usiku Kibanda. Kwa hiyo mimi nasema umeuliza swali zuri sana kwamba tumejitahidi kutoa elimu kwa Watanzania wasiadaike. Lakini mimi nilijiuliza, nitaachia mpaka lini watu wapotoshwe? Naogopa nini? Mbona wakina Mzee Nyerere, wakina nani walipigania uhuru tena katikati ya wazungu? Leo nchi yangu hii ya amani na utulivu niogope? Nikaona mimi Yona niingie front, niwaambie watu ukweli kwamba jameni, sikilizeni, hata mimi huyo Mbowe alishaniteka. Na ndio maana leo nilikuwa naona kipindi fulani kimeendeshwa na huyu jamaa mmoja anaitwa Jambo TV. Alikuwa na damu mpya baadaye Jambo TV. Anaitwa John Marwa.
Leo nilikuwa namuona kwenye meza, yupo John mwenye Jambo TV, yupo huyu Mwabukusi, alafu yupo Odemba. Niwaambieni waandishi, yule Marwa anatengeneza TV yake iwe maarufu, lakini kiuhalisia John Marwa anamuona Odemba na Mwabukusi kama wapumbavu tu, kwa sababu Freeman Mbowe nao wakina nani Boniface Jacob walimfungia John Marwa siku 3 kibao akampiga, ushahidi upo. John Marwa yule mnayemuona jambo, yule anatafuta tu, anajitahidi kutafuta chombo chake kiende mbali, kwa sababu anaamini Chadema mtu mmoja ana Twitter 50, niliwaambia Twitter 100. Kwa hiyo John Marwa akipush jambo lake linaenda kweli na anapata malipo. Kwa hiyo John Marwa anatafuta huruma ya Chadema ili wamlipe. Lakini Chadema wenyewe alimpiga, ndio maana anamwangalia Mwabukusi, anamwangalia Odemba, anaona mafara tu. Kwa hiyo mimi nasema usalama wetu kweli, ndugu yangu anasema Mungu anatusaidia. Mimi nilitekwa. Lakini miaka 10 kuanzia tarehe 6 mwezi wa kwanza nilitelekezwa. Kwa hata sasa hivi ninapotelekezwa, mimi nasema ikifika muda wameamua, najua ni magaidi wale jamaa, najua hata hapa tulipokuwa mmeona yale jamaa, najua ni magaidi. Ikifika muda wangu basi Mungu ndo amependa. Lakini ukweli usalama uko hatari. Wanajitahidi kujua mimi niko wapi. Wameshakuja huku Chalinze, hawajui niko Chalinze ipi, hawajui niko Mboga, hawajui niko Msoga, ila wanajua mimi niko Chalinze. Wamemtuma jamaa mmoja aligombea ubunge pale Chalinze kujaribu kunitafuta, bado imeshindikana kwa sababu hawajui niko Chalinze ipi. Chalinze ni kubwa. Rais alisema Chalinze, lakini Chalinze ni kubwa. Kwa hiyo jamaa watajitahidi kunitafuta, usalama wangu uko hatarini, lakini naomba nikuhakikishie mapambano haya kumuona rais wa nchi. Yaani mimi na uongozi lese serikalini ingetokea na uongozi afu namuona rais wangu lese aliyeniteua anatukanwa, anadhalilishwa na vijana wadogo afu nikae kimya, haiwezekani. Na ndio maana nawaambia leo viongozi wa dini ni wengi. Hata wewe unaweza kuwa kiongozi wa dini. Hata mimi naweza nikawa kiongozi wa dini. Mimi nawaambieni ukweli. Lakini wa Tanzania nzima tokea maanisha mwaka 61 marais wako 6 tu. Yaani Tanzania nzima ina marais 6 tu. Lakini viongozi wa dini wapo viongozi karibu maelfu na maelfu. Yoyote akiamua kuiwa anaenda kuingia. Hata nani alikuwepo Mkongo hapa naye amekuwa kiongozi wa dini. Kwa hiyo viongozi wa dini wengi, na ndio maana mtu anaibuka, unamwona kiongozi wa dini, binti yetu alifariki, lakini kiongozi wa dini anaona vijana wa Chadema wanamtukana rais, yuko kimya. Kwa hiyo mimi nikasema mimi siwezi kukaa kimya kwa sababu niwaogope. Siwezi kuwaogopa, acha watakachokifanya wakifanye, lakini huu moto si uzimi mpaka ukweli wa Tanzania waujue kwamba leo Mnyika yuko kanisani anaomba kwa sababu ananuka damu. Asanteni sana.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of